Usichukulie poa, nyumba ni choo, heshima ya nyumba bora, kuwa na choo, linda afya yako. Nyumba ni choo, mwambie mwenzako. Nyumba ni choo.
Tumetembea kwenye kata na vijiji kadhaa katika halmashauri na wilaya hivi. Tumefanya uhamasishaji na tumeona uelewa wa wananchi ni mkubwa sana. Wananchi wanajenga vyoo kwa kasi kubwa na wanabadilika kwa kasi kubwa. Leo tunatakiwa tukabidhi tarehe za kila kata na maazimio ambayo wameyaweka. Hali ya vyoo ikoje hapa kwetu?
Halmashauri ya Mji wa Tunduma, kaya zisizokuwa na vyoo zimeendelea kupungua kutoka kaya 374 katika mwaka 2015 hadi kaya 71 mwaka 2018. Idadi ya kaya zenye vyoo vya asili zimeendelea kupungua kati ya mwaka 2015 ambazo zilikuwa ni 4016 hadi 2809.
Halmashauri ya Wilaya Momba ina jumla ya kaya zenye vyoo ni 32,461. Kaya zisizo na vyoo ni 537.
Taarifa hii kweli imenikera. Kitendo cha nyumba kukosa choo hususan mji mkubwa kama Tunduma, hii ni kero kubwa. Mimi ninawasihi sisi wenyewe, ninasihi wananchi wenzangu wa Tunduma kwamba tujitahidi kuhamasishana sisi wenyewe na majirani zetu, kila jirani awe na choo. Wewe unategemea kama jirani wa nyumba ya pili hana choo, anaenda wapi kama sio kwako, au kama sio penuni kwako ambako mtoto ataenda kushika na kula au kuchezea?
Halmashauri tumeandaa mikakati ambayo tutakuwa tukiitekeleza. Mkakati wa kwanza ni kuhakikisha kila kaya inajenga choo na kukitumia kwa kaya zote zilizopo katika halmashauri yetu, kuunda kikosi kazi ngazi ya halmashauri kitakachofanya ukaguzi wa vyoo kila wiki na kutoa taarifa, kufanya ufuatiliaji wa ukaguzi na usimamizi ngazi ya kaya ili kuhakikisha kaya zote zinajenga na kutumia vyoo bora, kuwachukulia hatua za kisheria kwa wakuu wa kaya zote ambazo hazitatekeleza kampeni ya kitaifa ya ujenzi wa vyoo bora, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.
Lakini tunaamini hata hili baada ya kupita hata kampeni ya Mrisho Mpoto, nafikiri hamasa wazee wamepata na wote wengine wengi wamenunua hata vile vyoo vya Sato, wameendelea kuvinunua. Hii inaonyesha kabisa kwamba baada ya muda si mrefu tutaendelea kuwa na vyoo ambavyo ni bora.
Tutaomba sana afisa afya, hizo kaya ambazo hazina choo, kila diwani apewe idadi yake, ili sasa na sisi tuanze mashindano ya madiwani. Kwa nini wewe diwani mwananchi wako ameshindwa kujenga choo hata chakati, na hata umeshindwa nini kumsaidia?
Kwenye wilaya yetu ya Momba, hususan halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri ya Momba, kwamba shughuli hii tukishirikiana kwa pamoja tutaiweza na tutaweza kutokomeza kabisa, hasa kwa maana ya vyoo ambavyo si bora tuvifanye kuwa bora, na wale ambao hatuna vyoo tuweze kuwa na vyoo, ili mwisho wa siku tutokomeze kabisa swala la usafi wa mazingira katika mji wetu wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba, kwa maana ya wilaya nzima ya Momba.
Kwa mantiki hiyo, watendaji, viongozi, wataalamu, tunayo kazi ya kuondoa hizi nyumba 608 katika wilaya yangu yote ya Momba. 71 Tunduma na nyumba 537 kwa halmashauri ya wilaya ya Momba. Na mimi sichukulii poa kabisa yani. Yaani sichukulii poa hao watu 608. Itakapofika mwezi wa tatu, sio nyumba hizi tu, zote ambazo tukizihisi, tukizikuta hazina vyoo, zio zimetimia. Vyoo bora vinavyotumika. Tufate kanuni zote za usafi wa mazingira ili kuhakikisha kwamba mji wetu sasa wa Tunduma, halmashauri yetu ya wilaya ya Momba, zote sasa zinasonga mbele na kuhakikisha kwamba zinakuwa safi na sehemu salama ya kuishi.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.